Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanafunzi wote wa darasa la 5, nawakaribisha katika somo letu la leo. Mada yetu ni sarufi, mada ndogo ni kukanusha. Mwanafunzi, kukanusha ni kukataa. Tunakanusha sentensi kulingana na wakati na ngeli mbalimbali. Narudia, kukanusha mwanafunzi ni kukataa. Kukanusha, kukataa, yani unakataa lile jambo ambalo umeambiwa. Tunakanusha sentensi kulingana na ngeli mbalimbali. Tunakanusha sentensi kulingana na ngeli mbalimbali au wakati. Mifano: wakati uliopo. Wakati uliopo, mgeni anakuja. Hiyo ni sentensi. Ukiangalia kunayo maneno yameandikwa kwa rangi ya kijani kibichi. Anakuja. Ukitaka kukanusha hiyo sentensi kwa wakati uliopo, unasema mgeni haji. Unakataa mgeni haji. Unakataa katakata. Pili, chakula kinaliwa. Ukiangalia neno kinaliwa ndilo neno ambalo tutalikanusha, tutalikataa. Tunasema chakula hakiliwi. Tatu, mto unafurika. Mto unafurika. Unafurika ndilo neno ambalo tutalikanusha. Tunasema mto haufuriki. Mto haufuriki. Wakati uliopita. Wakati uliopita, sentensi ya kwanza, barabara ilikarabatiwa. Barabara ilikarabatiwa. Ilikarabatiwa ni neno ambalo tutalikanusha. Tutasema barabara haikukarabatiwa. Barabara haikukarabatiwa. Unakataa kitendo. Pili, ukuta ulibomoka. Ukuta ulibomoka. Kwa kukanusha utasema ukuta haukubomoka. Ukuta haukubomoka. Ja, tatu, jino liling'oka. Jino liling'oka. Kukanusha tunasema jino halikung'oka. Jino halikung'oka. Wakati ujao. Wakati ujao tunatumia taa. Pazia litaoshwa kesho. Pazia litaoshwa kesho. Kwa kukanusha tunasema pazia halitaoshwa kesho. Neno litaoshwa ndilo tunalikataa. Pazia halitaoshwa kesho. Tatu, mimea itabogolewa. China itabogolewa, tutalikanusha. Mimea haitabogolewa. Mimea haitabogolewa. Tatu, mbuzi atakamatwa. Jina atakamatwa, tukienda kwa kukanusha ndilo tutakalolikataa. Mbuzi tutalikanusha. Mbuzi atakamatwa na mfugaji. Kwa kukanusha, kukataa tunasema mbuzi hatakamatwa na mfugaji. Mbuzi hatakamatwa na mfugaji. Wakati tegemezi. Katika wakati tegemezi huwa tunasema kama ifuatavyo: nguo imefuliwa ingetolewa Nguo ingefuliwa ingetakata. Narudia, wakati tegemezi tunasema nguo ingefuliwa ingetakata. Katika kukanusha, yaani kukataa, tunasema nguo isingefuliwa isingetakata. Nguo isingefuliwa isingetakata. Sentensi ya pili, madini yangepatikana yangeuzwa. Yangepatikana yangeuzwa. Hayo ndiyo maneno tunayoyakanusha. Tunasema madini yasingepatikana yasingeuzwa. Madini yasingepatikana yasingeuzwa. Tatu, ungelima ungepata mazao. Sentensi ya ja, ungelima ungepata mazao. Ungelima ungepata, hayo ndiyo maneno tutakayoyakanusha. Usingelima usingapata mazao. Usingelima usingapata mazao. Na wakati na ngeli mbalimbali. Narudia, kukanusha mwanafunzi ni kukataa. Kukanusha, kukataa, yaani unakataa lile jambo ambalo umeambiwa. Tunakanusha sentensi kulingana na ngeli mbalimbali. Tunakanusha sentensi kulingana na ngeli mbalimbali au wakati. Mifano: kukanusha kwa kutumia kuto. Kukanusha kwa kutumia neno kuto. Sentensi ya A. Kulima kunachosha. Kulima kunachosha. Katika kukanusha tunasema kutolima hakuchoshi. Kutolima hakuchoshi. Sentensi ya B. Kutembea kuna udhi. Kutembea kuna udhi. Katika kukanusha hiyo sentensi kutumia kuto tunasema kutotembea hakuudhi. Kutotembea hakuudhi. Sentensi ya ja. Kulala kunapendeza. Kutolala hakupendezi. Kutolala hakupendezi. Kuna kukanusha kwa kutumia si. Kukanusha kwa kutumia si. Kukataa kwa kutumia si. Sentensi ya A. Mwalimu wangu ni mrefu. Ukiangalia mwalimu huo, mwalimu wake basi yeye ni mrefu kama mlingoti. Mwalimu mrefu kama twiga. Hiyo sentensi katika kuikanusha tunasema mwalimu wangu si mrefu. Unakataa katakata. Mwalimu wangu si mrefu. Ba. Nyumba yangu ni safi. Nyumba yangu ni safi. Ukiangalia hiyo nyumba ni safi. Tunataka kukanusha hiyo sentensi. Nyumba yangu si safi. Sentensi ya ja. Kucheza ni kuzuri. Kucheza ni kuzuri. Kucheza si kuzuri. Kucheza si kuzuri. Wakati timilifu. Tunapokaribia mwisho ni wakati timilifu. Sentensi ya A. Maziwa yameganda. Maziwa yameganda. Katika kukanusha tunasema maziwa, mahali kuna a utoe a uandike i. Maziwa hayajaganda. Maziwa hayajaganda. Ba. Babu ametunasihi. Babu ametunasihi. Katika kukanusha hiyo sentensi inakuwa babu hachatunasihi. Babu hachatunasihi. Ja. Mimea imenawiri. Mimea imenawiri. Hiyo sentensi tukibadilisha inakuwa mimea haichanawiri. Mimea haichanawiri. Mwanafunzi, mpaka hapo ndipo tumefika tamati, yaani mwisho wa somo letu la leo. Somo letu lilikuwa sarufi na tumeangalia kukanusha katika nyakati mbalimbali. Tulianza na wakati uliopo, wakati uliopita, wakati ujao, wakati tegemezi, kukanusha kwa kutumia kuto, kukanusha kwa kutumia si na mwisho wakati timilifu. Mwanafunzi, nakusihi ulirudie somo lako, usikize kwa makini, utege sikio lako ndi uweze kujua jinsi ya kukanusha katika nyakati mbalimbali. Katika kipindi chetu kichacho tutaangalia maswali ya kukanusha tukitumia nyakati mbalimbali. Mwanafunzi, nakutakia Eid Mubarak yenye furaha riboribo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.